Inakuwaje kama kawas? I hope uko poa sana. Hii ni Sanya TV, au sio? Show amazing nyumbani Africa ama nini? Hii ni moja kati ya time wa mimi kukupa taarifa tofauti tofauti kutoka engo tofauti tofauti za entertainment. You know what I mean? Story ya kwanza leo inamuhusu Baraka the Prince, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani na nje ya TZ, nikiwa nazungumzia East Africa. Moja kati ya wasanii ambao kila ngoma ambayo anatoaga huyu jamaa huaga anatoa hit song, au sio? E bwana, leo story ya kwanza inamuhusu kuhusu issue za hapa na pale. Watu sasa hivi mashabiki wamekuwa hawaoni pamoja Baraka na Alikiba, inakuwa kwaje? Mtupe mchongo kuhusiana na hili. Mbona sasa hivi nyie na Alikiba mpo pamoja kama mwanzo?
Unajua mimi sasa hivi mimi natoa album mwaka huu. Tangu mwaka jana nilikuwa nikitangaza kwenye media tofauti tofauti kwenye social network zangu kama natoa album mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo tangu mwaka umeanza niko busy sana na kutengeneza album yangu.
Mm.
Ndio maana hata sionekani kama niko karibu tena na Ali, kwa sababu kwanza Ali yani da penyewe hakai sana siku hizi.
Mm.
Muda mwingi yuko safarini, yuko wapi. Kwa hiyo tunakuwa tunawasiliana sana kwenye njia ya simu, message, lakini ile kama zamani kuonekana, kwa sababu yuko kwenye kazi zake, nipo pia kwenye kazi zangu sana. Zamani kilichokuwa kinatufanya tuwe karibu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ambazo zinatukutanisha.
E bwana, kuhusu issue ya Ben Pol kupiga picha na ngoma yake ambayo ameiachia, imetoka audio la suni, tutaona video kutoka kwa Ben Pol. Baraka, hivi uliongea wewe kama nani kuhusiana na ile issue ya Ben Pol kuposti picha na baadaye ulivyokuja kuisikia ngoma yake, uliongea wewe kama nani?
Mimi huyo nimeongea kama mshabiki tu wa Ben Pol. Yaani tuache ile kama mimi na yeye ni marafiki au tulishakuwa marafiki au ni marafiki. Nimeongea kama mshabiki. Ni mtu ambaye anategemea sana talent yake na watu wanampenda sana Ben Pol kwa sababu ni mtu innocent na kwa sababu ya kazi zake. Kwa hiyo mimi nimeongea vile kama yani unajua mimi nilitegemea dai nyimbo hii. Nilijua hii nyimbo itakuwa hatari. Umeona? Yaani mimi nilijua dai ngoma si itakuwaje.
No.
Kwa sababu najua Ben Pol ni msanii mzuri, mwanamuziki mzuri.
Very true. Yeah.
Lakini sasa mimi ambacho kilini disappoint ni kufanya tukio la kushusha hadhi yako kwa kazi ambayo ni mbaya.
La kishujaa.
Neno umeamua kutema nyongo kuhusiana na Ben Pol, vipi unafikiri ushauri wako Ben Pol ataupokea vipi?
Yeye atakavyopokea vyovyote it's okay. Lakini mimi as long nimekitoa kile ambacho nilikuwa nataka nimwambie. Mimi ujue, wewe imagine zile picha zimetoka muda mrefu sana.
Ah.
Lakini mimi hata siku moja sikukaa nikaongea chochote. Nilikuwa nategemea da, ngoja tuone Ben Pol anataka kufanya.
Mm.
Ila da, nyimbo iliyotoka mbaya sana.
Ngoma ikoje?
Mbaya sana.
Tujasikia. Unasema ngoma Ben Pol ikoje?
Mbaya sana.
Lakini baada ya Baraka the Prince kutema nyongo kuhusiana na issue nzima ya Ben Pol na wimbo wake ambao unakumbuka kama kuna picha picha fulani hivi ambazo zilitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ilikuwa gumzo katika ulimwengu mzima wa entertainment. Ben Pol alizungumziwa sana kuhusiana na zile picha za kupakwa. Amekuwa mpakwa, alikuwa amepakwa mafuta ama nini? Umemsikia Baraka the Prince ametema nyongo kuhusiana na issue nzima, lakini pia ametema nyongo kuhusiana na wimbo wake kuwa amedai hivyo ambavyo umesikia ama nini. Lakini vile vile msanii wa kundi la Navy Kenzo, namzungumzia Aika, naye pia alisema kuhusiana na Baraka the Prince.
Wasanii wote wangekuwa na uwezo kama wa Baraka the Prince kuongea kile wanachojisikia moyoni, basi tungeenda mbali, maana wengi sana wanakuwa wanadanganyana.
Nyimbo kali wakati nyimbo mbaya no bana.
Sio mimi nilichosema, lakini.
So kweli.
Mwanadada Bongo Movie, tukiwa tunazungumzia Bongo Movie lazima ile jina la huyu mwanadada lazima liwepo. Namzungumzia Irene Paul, mmoja kati ya wasanii wa movie ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiwa pasini katika movie yako lazima waitendee haki, ila ikiwa na budget nzuri. Bwana, this time tunaambiwa Irene Paul ameingia kwenye ndoa, kwa hiyo ni moja kati ya time nzuri sana ya wewe shabiki wake Kuona kile ambacho Irene Paul atakifanya akiwa kwenye ndoa yake. Inasemekana kwamba Irene Paul amefunga ndoa, lakini ndoa yake ilikuwa ni ya kimya kimya hivi, ndoa ambayo ilikuwa haina watu wengi. Watu wamekuja kushtukizia tu kwamba da, kuna picha hizi hapa za Irene Paul akiwa ametupia mavazi fulani hivi amazing ambayo yanahusiana na ndoa. Kwa hiyo kama unavyoziona hapo kwenye picha yetu hapo nini, au sio? Irene Paul akiwa ametokelezea, amependeza vile ndo vile, au sio? Irene Paul amefunguka na kusema kwamba hajapenda kuposti picha za mume wake kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hapendi kuonyesha maisha yake binafsi tofauti na kazi. Yaani maisha ambayo atakuonyesha ni maisha ambayo yanahusu kazi zake, lakini maisha ambayo yako ndani ya ndoa yake hataki kuyaonyesha public na vitu vingine kama hivyo. Hataki kutangaza tangaza, hataki kuanzisha nini sijui Irene Paul anaoa sijui kwenye mitandao huko mimi naolewa sijui na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Irene Paul amesema hapendi kuonyesha vitu ambavyo vinahusu maisha yake binafsi yani, au sio? So sisi kama mashabiki wa movie, sisi kama mashabiki wa Irene Paul, ni time yetu sisi kumpongeza Irene Paul na kumwambia tunakutakia kila la heri kwenye maisha yako ya ndoa. So Mungu awasaidie muweze kufika mbali zaidi. Hiyo ndo story ambayo ilikuwa inamhusu Irene Paul kuhusiana na ndoa ambayo amefunga hivi soon, au sio? So design, kama unakumbuka, Irene Paul alikuwa ni muigizaji mzuri sana. So alikuwa ni muigizaji mzuri sana, na ikisema alikuwa ni kama nasema ameacha. Ni muigizaji mzuri sana, na hizi hapa ni baadhi ya kazi ambazo Irene Paul alikuwa anapita huko.
Na nikiamua leo hii kuolewa, sio wewe wala sio mama ambaye ataenda kuishi katika hiyo ndoa, ni mimi.
That's not impossible. Don't say that. It's possible.
Nitaolewa na Kevin and not Richard as you want. Excuse me.
Can you stop talking like that? Okay? This is the way I see it. It's going to work.
Richard, no. Baba Kevin was my happiness. Baba Kevin ndo chaguo langu. Sasa ni picha gani uliompa kichwani kwake?
Ishu nzima ya watu kusema kuhusiana na soko la filamu hapa nchini TZ kama limedora hivi, limedodora. Soko halieleweki, wasanii wamekuwa ni kama wamepoa hivi, yani hawafanyi zile kazi ambazo zilikuwago huko nyuma.
Ila kabla ya yote, napenda nikupe kitu ukitizame, alafu nithibitishie kama kweli unanipenda na upo tayari kuolewa na mimi.
Swali lako gumu sana, siwezi kulijibu.
Hivyo kuniaibisha mimi kiasi hicho?
Siwezi kukaa.
Kila kitu kitakuwa kinaonekana.
Huna lolote, muhuni tu wewe. Sisi ndo tunakutetea bibi.
The issue ni kwamba mimi nakwambia kwamba endelea kufuatilia ndani ya game kupitia Africa Swahili TV, utajua kila kitu ambacho kina happen kwenye ulimwengu mzima wa game. Nikiwa nazungumzia music, nikiwa nazungumzia ma movie, utawasikia wasanii wakizungumza kuhusiana na industry ya filamu hapa nchini Tanzania. Wao wanasema vipi? Usikose ndani ya game, ndani ya Africa Swahili TV, ASTV, au sio? Bonge moja la TV lenye quality kuliko TV zote hapa Tanzania. Bwana, mimi naitwa Aga the Sanya. Ni follow kwenye Instagram and Twitter, andika Aga the Sanya, afu njoo tushare mawazo kibao nini, tupeane ma idea na vitu vingine kama hizo, au sio? Nipo simple simple sana mi. Yeah, nipo simple simple sana mi. Ama nini?